Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 19 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Kwa moyo mkunjufu ni kukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Tanzania Hungary kutumia fursa za kiuchumi. Samia aita wafanyabiashara wawekezaji, makubaliano yasainiwa kubadili ushirikiano elimu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Tume yataka mamlaka kupeleleza jinai, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Msajili apokea mapendekezo katiba mpya tume huru, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Nape akemea wanaomtusi Rais Samia, habari katika ukurasa wa 8. Samia amlilia Jecha, Dr. Mwinyi aongoza maziko, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Tanzania Afrika isaidiwe athari za tabia nchi vita, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika miamala ya fedha yaongezeka asilimia 24 mwaka mmoja, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ushindi wa mwekezaji, uamuzi mchungu kwa taifa, ni hukumu ya mahakama ya kimataifa kuitaka serikali kulipa fidia kwa kuvunja mkataba wa mwekezaji. Jaji Feleshi aeleza serikali inachofanya, ndege za ATCL hatarini tena kukamatwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Pre-bargaining bado mfupa mgumu, habari katika ukurasa wa 14. Mvutano upungufu wa diesel petroli, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Samia Novak kufungua fursa za utalii biashara, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mtumishi wa halmashauri auawa, Shaka atangaza vita, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika kilio cha dola chaliza wakulima tumbaku, habari katika ukurasa wa 5. Jecha kaondoka akiacha historia, habari katika ukurasa wa 3. Hatma dhamana ya Madeleka leo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ulanguzi mafuta wa tikisa, EWURA yachukua hatua waliohodhi nishati, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Samia aikabidhi Hungary fursa za uwekezaji nchini, habari katika ukurasa wa 2. 500 wapatiwa matibabu moyo JKCI kila siku, habari katika ukurasa wa 4. Jecha fariki dunia, Rais Samia ZEC wanasiasa wamlilia, habari katika ukurasa wa 3. Miamala ya simu yaongezeka, tozo za shuka kwa bilioni 4, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni mzee afariki dunia kwa kung'atwa na nyuki, habari katika ukurasa wa 15. Wanne wakamatwa kutapeli wananchi, habari katika ukurasa wa 17. Mbaroni tuhuma za kuoa mwanafunzi, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele limeandika striker mpya Yanga afunguka, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tulitazame sasa gazeti Raia Mwema, Muungwana ni Kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vita ya uraisi, mjadala wa bandari wageuzwa mtaji uchaguzi mkuu 2025, Kinana Chongolo waingia mzigoni, Mbowe Lissu Dr. Slaa wazidi kueneza sumu, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika polisi adakwa na mihadarati, akutwa na magunia 4 kwenye gari lake, habari katika ukurasa wa 3. Balozi Karume bado ajetafuta, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Katika hili Rais Samia asiyumbe, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti Raia Mwema, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni wanafunzi 200 nchini kufadhiliwa Hungary, habari katika ukurasa wa 3. ACT yaiponda serikali Zanzibar, habari katika ukurasa wa 5. Msajili akunjua makucha, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ukurasa mpya Tanzania Hungary, Rais Dr. Samia Katalin wakubaliana nchi zao kushirikiana katika maeneo 7 ya kimkakati, washuhudia utiaji saini rasmi hati ya makubaliano iliyohusishwa mabadilishano ya wanafunzi, wataja maeneo mengine waliojadili kukubaliana Kuweka mikakati ni biashara, uwekezaji, utalii. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika Rais Samia, Dr. Mwinyi wamlilia Jecha. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za rambirambi kwa familia, ndugu na jamaa na marafiki kutokana na kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Zanzibar ZEC Jecha Salum Jecha aliyefariki dunia jana. Pia Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ametuma salamu za pole kwa familia ya kiongozi huyo, kwa mujibu wa taarifa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. TCRA yataja mikoa vinara matumizi ya laini za simu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Maagizo ya Mjema kwa viongozi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Uhuru limeandika Jaji Mutungi asisitiza ufanyaji siasa zenye tija, habari katika ukurasa wa 9. Zanzibar waadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu mapumzikoni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti hili limeandika Profesa Kitila ahidi utumishi uliotukuka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi, jamii isimamie malezi ya watoto, asema ndio suluhisho la mmomonyoko wa maadili. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Polisi yanasa wanne wanaotapeli mjini Magharibi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Udhaifu wa ushahidi wa mwacha huru Afande Rama, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Samia akaribisha wawekezaji kutoka Hungary, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Tulitazame sasa gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ziara rais wa Hungary yaja na neema nchini, yaja na mpango wa kubadilishana wanafunzi, kuimarisha ushirikiano wa kidiplomasia na kiuchumi baina ya nchi zote mbili. Watalii kutoka Hungary wanatarajia kuongezeka kutoka rekodi ya 7188 ya mwaka 2022. Mafundi wa mzingua wa Weso amng'oa meneja wa Ruwasa Uvinza, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Jecha afariki dunia, Rais Samia atuma salamu za pole, habari katika ukurasa wa 3. Miradi ya SEQUIP na Boost kuboreshwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Tulitazame sasa gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Tanzania Hungary za kubaliana kuongeza ushirikiano ni katika masuala ya elimu, uvuvi, utalii na usawa wa kijinsia na uwezeshaji wanawake. Wanafunzi wa Hungary kuja Tanzania na Watanzania kwenda Hungary kusoma, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Meli ya MV Mbeya 2 yaanza safari ziwa Nyasa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Maziko ya Jecha yafanyika Zanzibar. Mwanafunzi aliyeolewa akamatwa pamoja na mumewe, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari, gazeti bora. Gazeti hili linatupa fursa ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni winga wa boli katua Yanga Sports Club ya noga booster zote ndani ya nyumba, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika sasa ndiyo mtaelewa 21 idadi ya siku ambazo Simba itakaa kambini nchini Uturuki, habari katika ukurasa wa 12. Gazeti hili limeandika Azam kutesti mitambo na wababe anza na Kikoti Coastal. Lakini pia gazeti hili limeandika Man United waambiwa kwa Hojlund ni pesa tu, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kirafiki leo Jumatano ni Manchester United versus Lyon, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni. Sababu tatu za mshusha Chilunda Simba Sports Club, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Nalo gazeti Champion lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga kushusha vyuma viwili vya kimataifa kwa mpigo. Yanga wanauliza huko, chagueni tuanze na kipi? Bosi Yanga nyodo tupu asema kwa chama hili tutawasumbua sana. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Onana Chemalon waongeza mzuka Uturuki, Simba Sports Club yamalizana na kiungo wa Hispania. Lakini pia gazeti hili limeandika movie ya Simba Sports Club kuwapora Yanga mchezaji ilikuwa hivi.
Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Samatta hatua zake PAOK. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Champion. Sasa tutazame habari za michezo na burudani kwenye kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali. Habari Leo lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni kipa Mkamerun kufunga usajili Simba Sports Club, Mkude amwagia sifa Gamondi. Gazeti hili limeandika Mwana FA ajetwisha malalamiko wasanii, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 21. Samatta atambulishwa rasmi Ugiriki. Lakini pia gazeti hili limeandika mashindano madola shakani kufanyika, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo kwenye ukurasa wake wa nyuma ambao huandika habari za michezo na burudani. Nipashe michezo kwenye ukurasa wake wa nyuma limeandika striker mpya wa Yanga afunguka. Hii ni klabu kubwa ambayo ukicheza unajitafutia soko la kusajiliwa na zingine kubwa zaidi, hivyo habari katika ukurasa wa 23. Ugumu jezi Simba Sports Club kileleni Kilimanjaro, habari katika ukurasa wa 23. Chilunda kuibukia Simba Sports Club, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe michezo katika ukurasa wake wa nyuma. Raia Mwema habari za michezo kwenye ukurasa wake wa nyuma limeandika wakati wa kuhojiana mambo ya msingi Simba Yanga ni sasa, si kuendelea na mihemko ya usajili pre-season. Lakini pia gazeti hili limeandika NMB Simba Account yazinduliwa, habari katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Raia Mwema. Kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti wa Machinga limeandika Mgunda bado paswa kichwa Simba Sports Club, aliyekuwa kocha Yanga Nabi atafua FAR Rabat. Morocco ndiye kocha mpya wa fiziki Yanga Sports Club. Kundi lingine la wachezaji Simba la wasiri kambini Uturuki. Na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kuwa nasi.